Kuna shida pale. Ni Mungu mtupu. Yes, Mungu awabariki sana.
Uko na bibi?
Tuta kwa meza kutoka kwa. Lakini tunge yes, ndugu George. Yes. Sasa sawa. Sawa. Sasa kuna tangazo fupi. Wale wandugu kutoka Kalobeyei, wandugu kutoka Kalobeyei wanaalikwa kwenye meza yetu ya chakula. Wale kutoka Kalobeyei peke yao kwanza wanaalikwa pale kwa sababu ya umbali. Wanapaswa warudishwe mapema. Asante. Sasa meza hapa kuna yes, utaenda huku na dada ataenda kule. Ule upande wa watu wenyewe kule kwenye amekuja kule. Ushirika pale. Kisu jamani, kisu kilikuwa hapa. Kiko hapo chini. Kuna kisu hapo chini. Kisu kiko hapo chini. Ya. Tunafurahi ama tufurahi pale? Wazee tunanuna ama hatununi? Hatununi. Yes. Unaanza wapi? Unapaswa kuangalia unapoanza kwenye meza. Yes. Yeah. Yes. Yeah, umejua kwa kweli, umejua. Yes. Yes. Asante sana. Ushirika wewe. Mama anamlisha mtoto. Pia mtoto humlisha mama. Tuliambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba wanatulea kwanza, alafu na sisi tunawalea baadaye. Na ni moja ya ishara hizo sasa nimeiona ikitimilika katikati yetu.
Mungu atubariki pale. Yes. Mmeamua Mungu pale. Asante. Sasa ni mara moja kila mmoja ipige kwa mwingine. Usitangulie mwingine, kila mtu angalia kwake. Kila mtu angalia kwake. Ushirika wa ndugu. Yes, asante sana. Endelee kunywa sasa, mkiendelea ni mara moja tu kwani? Si mtaendelea kufanya hivyo hapo. Lakini kuna naona bado. Yes.
Focus.
Afadhali mle mboga mboga. Mboga na uchumi. Lakini pana upendo.
Wewe, nipe soda hapo.
Badala ya nyama
Chukua soda raundi ya kwanza ndugu. Soda.
na mafiki mkuja.
Eh? Mbona unasema chukua soda basi. Mbona soda kwanza? Sio yangu. Ya security huyo.
Ona, kasi mtu wa Kalobeyei tafadhali msiwape chakula. Kama si watu wa Kalobeyei msipeane chakula. Watu wa Kalobeyei peke yake. Simamisha. Simamisha. Watu wa Kalobeyei peke yake. Ngoja kwanza. Watu wa Kalobeyei peke yake wameitwa. Hii simu ni ya nani? Na ya tiki mkobwa wawe. Sikiliza. Sasa tukianza watasema kwamba
Masaa yameenda. Ndugu Tito, saa hii ni saa 10 na madakika.
mvumilie kidogo, tuite watu wakuje ndio mtaingia.
Masaa zinaenda nazo.
Sababu wakisema wakiona ni kanisa ndio inaanza. Wakiona kwamba kanisa ndio inaanza, watasema kwamba sasa mrudi nyuma kisha tuite watu dada.
Ndugu Tito, tuko tunakuona huko. Nini plan mbili bwana?
Ni wakati wa kufungua mlo wetu. Sasa kuna utaratibu ambao unaendelea kuchukua chakula. Itakuwa ni mstari baada ya mstari, ikisonga hivi kuchukua chakula mezani, kurudi, huyo anachukua hivi, wanazunguka kwenda kusimama pale kwa muda mrefu. Chakula.
Nani? Atachukua atapanga line tu, tutamweka ndani.
Familia mbele wakae tu, wale watu wa familia watakaa pale, wale wenye kuokota kwenye meza, ama wale ambao wametengwa kama familia rasmi pale mbele watakaa, alafu wengine ndio watakuwa wakienda kuchukua chakula line kwa line.
Vizuri. Nitazoom in nikimfika hapo.
Damaze itaisha.
Hongera.
Damaze itatuishia.
Tunaambia hongera ndugu. Hongera dada, ndugu na dada George.
Na nasonga mbele bwana.
Mungu awabariki sana. Yes. Tumbo ni kila kitu ni chakula ndani. Amepata wa kufanana na George. Mpata wa kufanana na George. Umempata wa kufanana na George. Eh? Ndio hiyo inaimbwa hivyo. Umempata wa kufanana na George.
Nasonga nyuma kiasi. Tafuta hiyo natoka.
Umempata Manoli, umepata kitu chema, babu ume baraka zake Mungu.
Eh? Unaniongelesha?
Umempata wa kufanana nawe, umempata wa kufanana nawe, kudanganya.
Ulikuwa niongelesha? Ulikuwa umemaliza picha. Niko nacheka ndio yako. Mgani?
Umempata wa kufanana nawe. Tunafanya tu kidogo tu kasempo kidogo kwa wazi wazi mara moja. Kwa mara nyingine tena. Naam. Yes. Yes, hutu tu vitu. Anampa mnofu mnofu. Nyama ya nyama zangu. Nyama ya nyama zake. Nyama ya nyama zake. Hiyo ni nyama ya nyama zake.
Sogea mbele kiasi. Wewe ndio ungesogea mbele.
Ati mlifanya haraka haraka, unarudia pole pole washike picha. Pole pole.
Nataka kupiga picha.
Yes. Pole pole yani kwa sababu ya picha. Lakini hiyo ni nyama. Ati mimi ni kanyama kadogo kanyama zako. Ndio hiyo. Dan dan dan. Sawa ndugu.
Enda video mode sasa. Ha? Utaenda video mode so anza chukua nini mbili. Pita pita tu.
Leo ni siku naona ulipa. Akisema leo ni siku njema. Ati leo ni siku njema. Ugali. Chakula chenyewe kitu cha Afrika. Balo. Yes.
Leo ni siku njema, leo ni siku njema. Mungu ameifanya. Mungu aliumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, akaumba mwanadamu. Baadaye akafanyia msaidizi kufanana naye. Mungu ameifanya. Watu unakuwa unafurahi furahi pale, unakula kwa furaha yani. Na mwana babu wa Hasani pale na wamepokea kitu chema kule. Familia ya Nyasa Bashilambo. Yes. Kwetu pale kwa furaha pole pole, ukitulia pale ukifurahia Mungu kwa kazi yake ambayo ameifanya. Siku ya muhimu. Ati uwepo wenu ni kitu kama wapenzi. Uwepo wenu ni kitu. Ngari ngari wanapendeza kweli kweli ndugu George na dada Malkia yake Shukuru. Ngari ngari hali wanapendeza. Ni furaha ama sio furaha? Kuna furaha kule. Haikuwa rahisi. Ati haikuwa rahisi George afika hapa Kakuma. Haikuwa rahisi hata Shukuru kufika siku ya leo. Vizuri imefika pale katikati. Leo ni siku muhimu ya harusi. Acha wewe kurudi tena, ni mara moja tu. Labda ingine itakuwa ni kwako. Ingine itakuwa ni photocopy ya kurudia. Labda ya harusi. Lakini harusi ni leo. Leo siku yetu. Leo ni Sunday. Sio kaja kurudi pale kutoka kaburini. Tumeshinda mapepo ya usoja. Kila kitu kimoja. Heshima na amani jamani. Hii haikuwa hii mara ya switi unaweka shukuru shukuru. Unaweka Joji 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 shukuru shukuru hapo. Haikuwa rahisi ufike.
Unasikia kana kagraka nyuma damage wa. Hadi wako pemba. Eh? Usha dame.
Utakuwa unaandaa zawadi yako vizuri pale. Kama tu umemaliza kula, acha kuandaa zawadi yako hapo karibu tu. Sasa tutaambia tuharakishe kwa muda. Tutawahi kutumia chakula chetu kwa sababu ya muda, kwa sababu ya wakati wa zawadi. Usiende na zawadi tafadhali. La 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 la.
Inakata wa? Hivi. Inakata. Nakata. Acha niangalie hiyo.
Ifike leo hii. Ola karibu tu. Ifike leo.
Ende chukua msosi anataka.
Yaani zawadi yako ya ukitaka kumpea George, leta hapa tu. Ukitaka kumpea Dada Shukuru hapa hapa hivi. Hii itakuwa imefika direct. Wao wapumzike tu pale. Wakiambiana maneno matamu matamu pale. Maneno matamu matamu, wakipumzika tu wanapumzika kidogo, wametembea sana. Hakupata hata muda wa kutulia vizuri. Karibu kwa zawadi. Uko na maua kwa ajili ya familia yako, ya ndugu zetu hawa wazuri. Kwa ajili ya ndugu zangu. Mbarikiwe sana. Hiyo wakati mnapunga mkono tu mnasema hivi. Mnafanya tu hivi. Tufanye kile kingambo ngambo hivi. Karibu kwa zawadi. Asante sana. Wale unafanya tu unapunga mkono tu hivi. Yeah, asante. Barikiwe. Amen. Lakini mimi nachezea Yesu. Napenda kumchezea Yesu sana. Yesu mzuri kwangu. Asante. Unapunga tu mkono na asante pastor. Wewe mama mwenyewe huyo sasa. Tamu sana. Yes, napigia kijana wako. Kimwambia karibu nyumbani kijana, nenda ujenge nyumba. Uwe na nguvu na uzito mwingi kama baba Mombasa. Tan tan. Amen. Amen.
Oh, Baba. Oh, oh, oh. Jamani, jamani, tulikuwa tunapanga hapo, tunaishia hapa jamani. Furaha inazidi mpaka inataka kupitiliza ng'ambo kule. Lakini kuna mwakilishi hapa. Tusamehe, tunataka tu wapumzike tu. Watu wakulie tu pale. Lakini tunasifu Yesu hapa, Yesu ni mzuri sana. Usifiwe Yesu. Siku moja tutaimbia Yesu vizuri sana. Mbele ya kiti cha enzi. Kama kuna zawadi kwa ajili ya ndugu na dada, zawadi tunataka zawadi. Na kama zinafika mwisho ndio tunaenda kumalizia hapa karibu dakika chache tu tunafunga. Dakika chache sasa. Kama kuna zawadi zifikishwe. Neno la Mungu takatifu sana. Kitabu cha Mungu. 19. Nasemaje? Waliposikia kwamba Yesu anakuja. Waliandaa na mwanapunda, lakini Yesu ndiye atafuta mwanapunda. Oh jamani. Zawadi na hapo ukiona hapo umefika yani. Asante sana. Amen. Yesu. La, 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 la. Asante mama. Asante ndugu dada. Zawadi. Walipenda Yesu atembee juu ya nguo zao. Wakisema Yesu ni mzuri, mfalme wa wafalme, na watoto wake ni wazuri. Zawadi yako leta pole pole, lakini kwa haraka, muda wetu umesonga sana. Oh. Maua jamani. Kwa. Yes, zawadi, zawadi kama ingali. Leta zawadi yako. Usisahau. Oh. Oh. Asante sana. Sasa nitawalika tusimame mara moja, sote sote tusimame. Nitawalika tusimame sote. Tusimame kwa ajili ya maombi kufunga mkutano wetu. Simameni. Tusimame kwa ajili ya usafiri pia, tunahitajika kwa ajili ya usafiri. Yes. Yes. Ya, nitapeana microphone kwa mtumishi wa Mungu ambaye ataomba kwa ajili ya neema kuwasaidia njiani kutembea kila mmoja. Tunatumia vyombo ambavyo ni vya wanadamu na tunahitaji maombi kwa ajili ya Mungu kutusaidia. So
Tuombe. Ndiyo Mungu mtukufu, Mfalme muumba wa mbingu na nchi, tumelitukuza jina lako kwa ajili ya ukuu wako na uwezo wa ajabu ambao umetendea katika mchana wa leo. Tulianza sherehe yetu asubuhi tukiona amani yako na uwezo wako ukiwa pamoja nasi, na Na hivi tena tumefika mwisho wa sherehe, heri mwisho kuliko mwanzo. Na hivi tunasema kwamba asante Mungu, uhimidiwe na ushukuriwe. Linda kila mmoja wetu atakayetoka hapa na katika hatua zote za njiani na vyombo atakavyotembelea, vyote viongozwe na utukufu wa Roho Mtakatifu. Hata baraka na amani yako Mungu itawanyike pamoja nasi katika yote, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndiyo maana